Tunashukuru ujumbe uliokuja pamoja na kushukuru kwa msaada ambao umeletwa. Msaada huu wa tende ambao umeletwa kwa watu wa Zanzibar hauonyeshi tu kwamba ni chakula, lakini unaonesha yale mapenzi ambayo yapo yamejengwa katika umoja baina ya mamlaka ya Saudi Arabia pamoja na watu wa Tanzania na kwa Zanzibar haswa. Tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa mfalme wa Saudi Arabia Malik Salman bin Abdul Aziz Al Saud na waliyu ahdihi Muhammad bin Salman bin Abdul Aziz kwa jitihada zao na namna ambavyo wanajitahidi katika kuweka mahusiano baina ya nchi zetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila aliyesaidia katika jambo hili aliweke katika mizani ya mema yake. Tunatoa shukrani za dhati kwa sote tuliohudhuria, na Mwenyezi Mungu inshallah atatulipa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana.
Sheikh Abdallah Talib, katibu mtendaji Komisheni ya Wakfu Zanzibar, Sheikh Swedi, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Kamisheni ya Wakfu, Sheikh Mamdud, Chief Counselor ubalozi wa Saudi Arabia nchini Tanzania, Sheikh Abdallah Al-Taib, mwakilishi wa Mfalme Malik Suleiman bin Abdulaziz, mfalme wa Saudi Arabia, wakurugenzi wa wizara na wa komisheni ya wakfu na watendaji tuliopo hapa, habari ya muda huu. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kukutana katika siku hii muhimu na adhimu tukiwa pamoja na wageni wetu hawa kwa jambo hili lilotukutanisha hapa, wakiwa wametuletea zawadi hii ya tende kutoka kwa mfalme wa Saudi Arabia. Sheikh Abdallah Talib alisema kwamba hii ni zawadi, lakini zawadi hii ni symbol. Saudi Arabia na Tanzania, specifically Zanzibar, ni nchi zenye mahusiano ya muda mrefu na mahusiano yetu yamekuwa ya kidugu. Kwa hiyo zawadi hii ni ishara ya kuwakumbuka ndugu zao na kuendeleza mahusiano yetu baina ya sisi na wao. Kwa hiyo tunatoa shukrani za dhati kwa mfalme wa Saudi Arabia kwa kuendelea kuwakumbuka ndugu zake waliopo hapa kwa kuleta tende hii ambayo itakuwa ni ishara ya mahusiano na mapenzi baina yetu. Zanzibar na Tanzania kwa ujumla wake tunatambua mchango mkubwa wa Saudi Arabia katika nyanja mbalimbali zikiwemo nyanja za kijamii, lakini pia na nyanja za kiuchumi, masuala ya kielimu. Kwa kweli kumekuwa kuna msaada mkubwa kutoka kwa Saudi Arabia. Wanafunzi mbalimbali wamekuwa wakisoma nchini Saudi Arabia, lakini kuna misaada ya kijamii mingi tunaipata kutoka Saudi Arabia. Kwa hiyo hii yote ni kuendeleza uhusiano wa kidiplomasia baina ya sisi na wao. Tunaomba kwa dhati wageni wetu mpokee shukrani zetu na mtufikishie kwa mfalme wa Saudi Arabia kwamba tumefurahi na tunaendelea kushukuru kutoka kwa kwetu kutoka kwenda kwao, shukrani zetu kwamba hichi tulicholetewa tunathamini mchango wa Saudi Arabia kwa Wazanzibari wote na Watanzania kwa ujumla, na mahusiano haya yaendelee kuwepo, na isitoshe tu katika misaada ya aina hii, lakini misaada mbalimbali ambapo pale tutaona kwamba Zanzibar inaweza ikawa inafaidika na hili, basi ioneni Zanzibar kupitia ubalozi, lakini kupitia moja kwa moja mfalme wa Saudi Arabia. Mahusiano haya yanaweza yakaendeleza zile sekta zetu mbalimbali ikiwemo sekta ya elimu, afya. Nadhani tumesha shirikiana katika maeneo hayo, tuendelee kushirikiana. Kwa hiyo kwa msaada huu tuseme tu kwamba tunashukuru kwa dhati na tumepokea hii tende iliyoletwa leo, na insha Allah tende hii itasambazwa kwa walengwa, kwa sababu hiyo ndiyo dhamira.
Kwamba watu waweze kufaidika. Commission ya Wakfu ni washukuru kwa dhati, wamekuwa mara kwa mara wanatuwakilisha katika misaada aina hii, na wao wamekuwa watumishi wazuri. Inapokuja misaada aina hii, basi wanafikisha kwa walengwa. Kwa hiyo naamini kwamba tende hii pia itafika kwa walengwa, kwamba hii ni sadaka, na sadaka kwa kawaida basi haiuzwi isipokuwa hupelekwa kwa wahusika, na sie tende hii kama kawaida yetu basi itagaiwa kwa wahusika, na inshallah fadhila za yule aliyetoa atapata fadhila zake kamili, lakini pia wale wanaosimamia kuifikisha watapata fadhila kamili, kama vile Mwenyezi Mungu alivyotuambia kwamba unapolisimamia jambo la kheri, basi na wewe unakuwa sawa na yule ambaye ametoa ile kheri ile ambayo imetolewa. Basi na hii inshallah wanaosimamia hii nao watafaidika kupata fadhila zile za mtoaji, lakini aliyetoa hapungukiwi katika hilo. Baada ya hayo niseme asanteni sana, tuko tayari kupokea kile ambacho kimewasilishwa. Shukran, jazakallahu khair.